Kwa hiyo Luka sura ya kwanza mstari wa 32 ndo mstari ambao ulikuwa unatuongoza kwenye utangulizi. Naye ataitwa mkuu, mwana wa aliye juu. Kwa msingi wa utangulizi wa siku mbili, naamini umeondoa maswali ya kwamba je, wewe unaweza kuwa na sifa kuwa mtu mkuu au la. Ila kwa wale wenye uelewa sasa. Usipoelewa somo, shetani anachokifanya analinyakua lile ambalo limepandwa kwenye moyo wako. Sasa sio vizuri kutoka ibadani hujaelewa, sababu utaibwa vingi na adui. Kwenye utangulizi tukasema jana, nikazungumza kitu cha muhimu sana. Nikasema historia ya ukuu wa mtu inaanza baada ya yule mtu kuzaliwa mara pili. Si nilisema hivyo? Sasa tukisema hivyo, maana yake tuna clear doubt zote, tunaondoa mashaka yote ya kwamba mimi baba yangu ni mkulima, hakuna historia ya kuwa na kiongozi kwenye familia yetu, wala hakuna historia ya mfanyabiashara maarufu kwenye familia yetu. Nikasema jana, umezaliwa wapi kimwili? Umezaliwa na nani kimwili? Haina nguvu. Nguvu inazaliwa wapi? Unapozaliwa mara ya pili na Mungu. Unapozaliwa mara ya pili kwa Mungu, Mungu anapokuzaa mara ya pili kupitia sadaka aliyotoa mwanae. Hiyo ndio ina nguvu. Kwa historia yako inaanzia pale. Historia yako ya ukuu inaanza kuandikiwa kutokea pale. Sema amen. Kwa hiyo tukasoma kitabu cha waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Tukaona kitu gani? Tumezaliwa mara pili kwa mbegu isiyoharibika. Kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lidumulo hata milele. Manake wewe na mimi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Na ndio ukuu unaanzia pale. Kwa hiyo hakuna excuse kwamba mimi zaliwa wapi sijui na nani, hivyo havina nguvu. Haya, tukasema ndani ya ukuu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, sio lazima usome, sio lazima usome. Kama ulikuwa ibadani, sio lazima usome. Siku zote mbili. Haya, tukasema mambo mawili ambayo yako ndani ya ukuu. Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, utendaji. Utendaji kazi wa Mungu. Haya, jana tukazungumzia kwa habari ya asili ya Mungu. Asili ya Mungu. Kwa tukaa kwenye asili ya Mungu tukaona vitu kadhaa. Vilikuwa ni vitu vinne ambavyo vinatupa picha ya asili ya Mungu. Cha kwanza tulisema Mungu ni nani? Mungu ni upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo, amekuja kuleta suluhisho kubwa sana. Tatizo kubwa ambalo liko duniani ambalo ni dhambi, liondolewa kwa upendo. Alafu tukasema Mungu ni nuru, si ni sawa? Tukasema divorce, watu kuachana kwenye ndoa, umaskini, magonjwa, vifungo, vyote ni giza. Kwa hiyo tunaposema Mungu ni nuru, maana yake amekuja kama jibu dhidi ya uwepo wa giza ambalo liko duniani. Kwa hiyo asili ya Mungu ambaye ni nuru. Kama Mungu ni upendo na wewe umezaliwa na Mungu, maana yake una asili hiyo hiyo ya upendo, si ni sawa? Na kama Mungu ni nuru na wewe umezaliwa na Mungu, maana yake kama Mungu ni nuru na wewe ni nuru. In fact, wa Efeso sura 5 mstari wa 25 inasema sisi ni wana wa nuru, wana wa mchana. Ni wana wa nuru wa mchana. Aya, tukasema Mungu ni kweli. Mungu ni kweli. Kwa hiyo kama Mungu ni kweli, ujue na wewe pia umezaliwa na asili ya kweli. Roho wa kweli ndiye aliyekuzaa. Kwa hiyo sitegemei ukawa unafurahia na kushangilia uongo. Kwa sababu Mungu ni kweli, asili ya babako ni kweli, unapaswa kuifuata kweli. Tukasema Mungu ni roho, si ni sawa? Aha. Mungu ni roho. Kwa hiyo na wewe ni roho pia. Wewe sio tu mtu wa mwilini, wewe ni roho pia. You are a spirit being. Wewe sio mtu wa mwilini tu. Na tukisema wewe ni mtu wa rohoni, manake hauzuiliwi na vitu vinavyoonekana. Si ni sawa? Hauzuiliwi na vitu vinavyoonekana. Hivi vitu vinavyoonekana haviwezi kuzuia. Unaweza kusema neno likasafiri mpaka likafika Mbeya, Mpaka likafika Morogoro, kwa sababu wewe pia ni roho. Tuje kwenye upande wa utendaji kazi wa Mungu. Chap chap. Tuje kwenye utendaji kazi wa Mungu. Utendaji kazi wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28. Utendaji kazi wa Mungu. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 28. Tuone utendaji kazi wa Mungu. Ukishaanza kuelewa utendaji kazi wa Mungu, unaanza kufanya kazi kama Mungu. You begin to function like God. Unaanza kutenda kama Mungu baba yako. Nafikiri miluzi inapaswa kuipunguza. Haya, utendaji kazi wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Tutasoma kwa pamoja. Biblia inasemaje kwa sauti? Alafu aha. Aha. Haya. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Likeness. Ndio nataka nizungumzie leo. Kwa sura yetu, likeness, functioning like God. Likeness. Tuje kwenye ile hali ya kufanya kama Mungu. Tutokee kwenye hiyo dhana ya utendaji kazi wa Mungu. Haya, anaposema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Unaanza kwana wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Hiyo ndio jue ni asili, eh? Hiyo ni asili. Kwa hiyo mfano jue ni asili ya Mungu. Mfano. Haya, mstari wa 28. Baada ya Mungu kuwaumba kwa mfano wake, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu alipowabariki, baraka iliambatana na utendaji. Tarudia. Mungu alipowabariki, baraka iliambatana na utendaji. Kwa baraka haiwezi kufanya kazi kama hakuna kazi. Nisaidie kuandika hizo point. Mungu alipowabariki, baraka iliambatana na utendaji kazi. Kwa hiyo baraka ya Mungu haifanyi kazi kama hakuna kazi. Baraka ya Mungu haifanyi kazi kama hakuna kazi. Baraka ya Mungu inafanya kazi mahali penye kazi inayofanywa kwa usahihi. Baraka ya Mungu haifanyi kazi kama hakuna kazi. Vyote ambavyo vinasema pale, vyote vinaashiria kazi. Kwa hiyo baraka ya Mungu haifanyi kazi kama hakuna kazi. And that is very powerful. Sawa hiyo kitu. Mungu akawabarikia. Tunaposema baraka, manake God empowers them to prosper. Mungu aliwawezesha wafanikiwe. Kwa hiyo manake baraka ni empowerment. Baraka ni uwezesho, eh? Tunaposema umebarikiwa, manake umewezeshwa kufanikiwa, umewezeshwa kupata matokeo. Baraka ni uwezesho. Nimesemaje? Sijawasikia, nimesemaje? Baraka ni uwezesho. Kwa Mungu aliwawezesha, aliwabariki, aliwawezesha. Sasa Mungu alipowabarikia akawaambia vitu kadhaa. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haya, utendaji kazi wa Mungu tumeona sasa unatokea kwenye asili ya Mungu. Utendaji kazi wa Mungu unatokea kwenye asili ya Mungu. Nisaidie tu kuandika hiyo point ili tunakuelekea kule uelewe vizuri. Utendaji kazi wa Mungu unatokea kwenye asili ya Mungu. Utendaji kazi wa Mungu unatokea kwenye asili ya Mungu. Mungu alipomwambia mwanadamu zaa, maana yake ana asili mwenyewe ya kuzaa. Yeah. Hasa watu walio kwenye dini zingine wamefungwa na akili moja kwamba ukizaa lazima mtu akutane na mwanamke ndo azae, hivyo. Yani akili yao imebaniwa pale. Kwa ukiambia Mungu anazaa, wanakuambia Mungu anazaa, maana Mungu ana mke. Akili ndogo. Akili ndogo, akili za chini. Mungu anazaa. Mungu anazaa vitu, anazaa vitu kwa namna yake. Tuko pamoja? Ndio maana ukijaribu kuangalia yote, dunia nzima yote ni matokeo ya mawazo ya Mungu. Ilizaliwa kutoka kwenye mawazo ya Mungu. Jaribu kufikiria. Kwa hiyo tukisema Mungu akawabarikia akawaambia zaeni, maana yake ni asili ya Mungu kuzaa. Kuzaa imetokea kwa Mungu. Kuzaa imetokea kwa Mungu. Jambo la kuzaa limetokea kwa Mungu. Ndio maana ile asili Mungu aliingiza kwa kila mnyama, aliingiza kwa kila mmea, aliingiza kwa ndege. Kwa sababu hauwezi kuongezeka isipokuwa umezaa kwanza. Si ni sawa? Kabla hujaongezeka lazima ufanyaje? Uzae. Angalia wazo la Mungu kwenye uumbaji. Mungu wakati anaumba mti, wakati anachipusha nchi, anachipusha mti kutoka kwenye nchi, alifanyaje? Aliweka nini kwenye mti? Mbegu. Si ni sawa? Aliweka mbegu kwenye mti. Maana yake ule mti ukikua utazaa matunda, ndani ya yale matunda Mungu akaweka mbegu. Ndege wakila yale matunda wataenda ile mbegu itaingia tumboni, si atakula matunda kama tuseme mapera. Akala mapera ndege, yanaingia tumboni, yanapotoka kama kinyesi. Zile mbegu ambazo ni kinyesi sasa kile cha ndege zinaangukia kwenye udongo, zinaingia kwenye udongo ndani tena, zinaanza kuzaa tena. Maanake ni asili ya Mungu kuzaa. Hiyo asili aliingiza kwenye mimea, aliingiza kwa ndege, aliingiza kwa mwanadamu na kila kitu. Kwa Mungu alipowabarikia akawaambia zaeni, maanake ni asili iko ndani ya Mungu kuzaa. Ndio maana Yohana sura ya 15 mstari wa 16 Biblia inasemaje? Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, mwende mkazae. Kwa hiyo maanake Mungu alituchagua ili tukazae. Kwa ni asili ya Mungu, iko ndani ya Mungu kuzaa. Ndio maana hapendi kisichozaa. Haya, Mungu akisema nenda kaongezeke, hebu tukae kwanza hapo kwenye kuzaa. Maanake ni asili ya Mungu kuzaa. Nimesemaje? Luka sura 13 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Luka sura ile ya 13 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Naomba nikuonyeshe vitu vya muhimu sana hapo kwenye mistari. Luka sura ya 13 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Kila mtu kae na Biblia yako chap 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 chap. Haya. Biblia inasema haya maneno ya muhimu sana. Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akitafuta matunda juu yake asipate. Mstari wa 7, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Maanake Mungu hapendi vitu vinavyokaa juu ya nchi alafu havizai. Nikupe na attention. Kumbuka, ukisoma vizuri utagundua Yesu anajizungumzia mwenyewe na baba yake. Alisemaje? Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Baba yangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Maanake anazungumzia kwa construction fulani, akijaribu kusema ya kwamba baba yamkini alikuwa na mti ambayo yamkini ni wewe, alafu akaupanda shambani. Siku moja akataka matunda kutoka kwenye huo mti, akakosa. Angalia akili ya Mungu juu ya huyo mti. Mungu akasemaje? Ukatwe kwa sababu na nchi unaiharibu. Kwa kisichozaa mbele za Mungu kinaharibu hata na nchi. Yes. Angalia anachokisema Yesu, mstari wa 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi. Unapata picha gani hapo? Sisi ni, yani kwenye hii picha sisi tujiweke kama ndo mtini sasa. Alafu Yesu Yesu msimamizi wa shamba. Si ni sawa? Aha. Kwa maana anajaribu kutetea, hata niupalilie niutilie samadi. Na Mstari wa 9, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Maana kisichozaa waga kinaondolewa. Mungu hajaweka kitu kiwe stagnant. Mungu hajaweka kitu kiwe kimedumaa. Mungu aliviweka vitu kwenye uso wa nchi vizae. Sema amen kama unanisikia. Kwa hiyo ndani ya asili ya Mungu kuna utendaji kazi wa Mungu humo ndani. Kwa hiyo uwezo wa kwanza wa Mungu aliopeleka na kuingiza kwa mwanadamu, moja ni kuzaa. Andika hiyo point. Uwezo wa kwanza wa Mungu alioingiza kwa mwanadamu unaitwa kuzaa. That is an ability. Huo ni uwezo wa Mungu alioingiza kwa mwanadamu. Na huo uwezo ndo Mungu ameuingiza kwenye mimea, ameuingiza kwa ndege, ameingiza kwa wadudu. Kila ambacho Mungu alikiumba, Mungu aliingizia uwezo wake ndani ya hivyo vitu, ndani ya wadudu, ndani ya wanyama, ndani ya mimea. Kwa uwezo wa kwanza ambao Mungu amempa mtu ni kuzaa. Na kila ambacho Mungu anakiweka kwa mikono yako anataka kizae. Very important. Hata fedha ambayo Mungu analeta kwa mikono yako anataka izae. Biashara ambayo Mungu analeta kwa mikono yako anataka izae. Ndio idea ya Mungu. Kisichozaa huwa hataki kuwa nacho. Haya. Mbili, ndani ya asili ya Mungu ya kuzaa tunapata asili nyingine ambayo inaitwa utendaji kazi wa Mungu. Ya pili inaitwa kuongezeka. Hatuwezi kuongezeka kama hatuwezi kuzaa. Kinacholeta maongezeko ni kuzaa. Kwa lazima kwanza tuzae ndio tuongezeke. Kwa kama mtu azai hawezi kuongezeka. Ndio maana unasikia nakwambiaga mara nyingi hakikisha unakuja na mtu Jumapili, kwa sababu hatuwezi kuongezeka usipozaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye kila engo. Hata fedha iliyokaa kwa mikono ya mtu asiyezalisha inazuia maongezeko, kwa sababu kama hakuna kuzaa hakuna kuongezeka. Zaburi 115 mstari wa 14. Kwa uwezo wa pili wa Mungu alioingiza kwa mwanadamu ni kuongezeka. Zaburi 115 mstari wa 14 na ule wa 15. Zaburi 115. Zaburi 115 mstari wa 14 na ule mstari wa 15. Haya, ninaweza kuanza kusoma mstari wa 11 kama background, alafu tutashuka mpaka mstari wa 15. Naamini nimefika. Naamini nimefika. Haya. Enyi mchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Mstari wa 12. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Atafanyaje? Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni. Mstari wa 13. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Mstari wa 14. Bwana na awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu, na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo manake Mungu akubariki lazima asababishe maongezeko. Unapoona hakuna maongezeko mahali fulani, ujue kuna shida ya baraka pale. Kwa hiyo Mungu akishakubariki na baraka ikaa, inasababisha maongezeko. Baraka inasababisha maongezeko. Nimesemaje? Yeah, maanake uwezo ulioko ndani ya Mungu pia wa tofauti ni uwezo wa kuongezeka. Na huo uwezo ameweka ndani ya mtu. Na mimi naamini kwa jina la Yesu. Unaposikia hivi, maanake biashara yako lazima iongezeke. Mradi wako lazima uongezeke. Sema amen kama una imani. Ndivyo ilivyo, sema ndivyo ilivyo. Mungu hawezi kuweka uwezo wake ndani yako alafu usilete matokeo. Shida itakuwa ni wewe sasa. Kwa hiyo tunapozaa tumepewa nguvu ya kuzaa, alafu pia tumepewa nguvu ya kuongezeka. Unaona sasa, Bwana na awaongeze ninyi, maana Mungu ana idea ya Mungu ni kuongeza. Mungu akija akute pameongezeka. Wow. Ni furaha ya Mungu. Walikuwa watu 4, wamekuwa watu 20, wamekuwa watu 200, wamekuwa watu 400. Mungu anapenda maongezeko. Mungu anafurahia maongezeko. Na mnaelewa pia hata ukuu umefungwa kwenye maongezeko. Biblia inasema ya kwamba wingi, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu. Kwa maana yake utukufu wako pia unaamuliwa na wingi.
Kwa maongezeko yanaitwa utukufu wa Mungu. Kama kuna vitu vilikuwa kwa maisha yako vikaanza kuongezeka, ulikuwa na frame za biashara 2, zimekuwa 5, zimekuwa 10, ujue kuna utukufu wa Mungu. Nyuma ya kila maongezeko kuna utukufu wa Mungu. Haya, walikuwa ni washirika hapa 80, sasa hivi wamefika 200. Mungu anafurahia maongezeko. Utukufu wa Mungu uko ndani ya maongezeko. Yeah. Kwa hiyo manake mahali ambapo hakuna maongezeko hakuna utukufu wa Mungu. Kwa hiyo huo ndio uwezo wa pili ambao Mungu ameweka ndani ya mtu, kuongezeka. Msema kwa sauti, kuongezeka. Kuongezeka. Sijakusikia. Kuongezeka. Yes. Sasa kutoka hapo lazima mwaka huu ujinetwork akili zako, roho yako na mwili wako. Mungu anakuambia nini ili uongezeke? Mungu haongezaki tu vitu automatic. Hakuna. Hakuna. Ndio maana nimesema hivi, Mungu akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Nikasema hivi, baraka za Mungu zipo kwenye utendaji kazi. Kwa maanake baraka haifanyi kazi kama hakuna kazi. Notice. Kwa anapokuambia kwamba nenda kaongezeke, kuna jambo la kufanya ili uongezeke. Haiwezi kuja automatic tu. Yes. Kwa utaanza kunetwork ufahamu wako wa rohoni na Roho Mtakatifu. Kwanza kuvuta hizo idea ambazo Mungu anakupa na mawazo ambayo Mungu anakupa ili uongezeke. Yeah. Kwa sababu kuna wakati mwingine umekaa na kitu hapo, alafu na sauti ya Mungu inakuja inakwambia hivi, Bwana, peleke kitu pia mahali fulani. Mungu lengo lake ni uongezeke. Usiwe tu yule ambaye yuko pale. Utoke uende pia na sehemu nyingine. Kwa sababu ni idea ya Mungu. Sikiliza, shetani hayuko nyuma ya maongezeko kabisa. Kwa sababu Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yuko nyuma ya uharibifu ila hayuko nyuma ya maongezeko. Yeah. Kwa hiyo kila mahali pana maongezeko pana utukufu wa Mungu. Hivyo tu, sio kasahau. Na ndio maana hata na kuna wakati fulani unakuta watumishi wa Mungu, wachungaji wanajitetea, wanakuambia sio kila kanisa lenye wingi wa watu ndio lenye Mungu. Yes, linaweza kuwa na wingi wa watu na likawa na nani? Na Mungu. Yeah. Kwa hiyo sio kafikiri ya kwamba kwa sababu watu wameongezeka basi kuna shetani nyuma. Kama shetani anaongezeka vitu, basi twende kwake. Utakaje na Mungu asiongeza vitu? Idea ya kwanza maongezeko ipo kwa shetani, ipo kwa Mungu. Mungu anayependa tuongezeke. Kwa nini watu wakizaga mtoto mmoja anakuja ananiambia niombee sasa hivi na miaka 9 sijazaa mwingine? Kwa nini? Asili yake ndani yake ni kuongezeka. Inakatana na uhalisia. Yaani yeye tayari kashaumbiwa hivyo. Katoka moja. Tunaambia si afadhali umezaa. Je, yule ambaye hajazaa anakuambia hamna. Nataka mwingine. Kwa sababu iko ndani ya mwanadamu kuongezeka. Hata na vitu Mungu anatuamini kutupa. Unaona wale watu wenye talanta Watano aliongeza zikawa 10. Na Mungu akamwambia hivi, nenda katawale katika miji 10. Kwa hiyo maana yake unagundua kitu gani? Oh, this is very powerful. Cha kwanza alizalisha zile talanta zikafika 10. Maana yake aliziongeza, si ni sawa? Alafu baada ya pale Mungu yule bwana wake akamwambia nenda katawale kwenye miji 10. Kwa hiyo huwezi kutawala isipokuwa cha kwanza umeongezeka au umeongeza. Lazima kwanza uongeze ndio utawale kwenye vile ulivyoviongeza. Kwa maana yake maongezeko ni utawala wa mtu. Kwa uwezo na kutawala kama hujaongeza bado. Haya. Kwa sababu na vitu vingi vya kuzungumza leo. Tuangalie huo ni uwezo wa pili manake ambao Mungu ameweka ndani ya mtu. Ni asili ya Mungu kuongezeka. Na anavyoiweka ndani yako anaiweka kama uwezo. Mungu haweki kitu kama wazo, anaweka kama uwezo. That is an ability. Tatu, kujaza. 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 Kujaza ni wazo la Mungu. Na ni asili ya Mungu. Luka sura ya 19 mstari wa 13. Kujaza tatu. Maana yake utendaji kazi wa Mungu umefungwa kwenye hizo abilities tano. Huo uwezesho ambao nakuonyesha hapo. Wa kwanza nimesema kuzaa, Mbili nimesema kuongezeka, tatu kujaza. Luka sura 19 mstari wa 13. 19 mstari wa 13. Naomba mfungue Biblia nikuonyeshe kitu cha muhimu sana hapa. Luka sura 19 mstari wa 13. Luka sura 19 mstari wa 13. Haya. Je, tumefika? Haya. Akawaita watu 10 katika watumwa wake. Akawapa mafungu mangapi? Mafungu mangapi? Kumbe na kwenye Biblia kuna mafungu ya fedha, sio tu zoni. Mafungu mangapi? Sijawasikia. Mangapi? 10 ya fedha. Good. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kiingereza kinasema hivi, and said unto them, occupy till I come. Neno occupy manake jaza mpaka nitakapokuja. Yesu anasema hivi, jaza mpaka nitakapokuja. Occupy till I come. Kwa hiyo manake ni asili ya Mungu kujaza. Ameumba dunia ikiwa na utupu. Kwa sababu ameweka asili yake ya kujaza ndani ya mwanadamu, akaanza kuweka vitu. Leo tunasemaje? Hili ni jiji. Kuna vitu ndani ya hilo jiji ambavyo vinafanya hiyo tofauti na Kahama, Na huu ni mji. Kuna vitu viko ndani ya huo mji ambavyo vinafanya hiyo tofauti na kijiji. Kwa sababu kuna vitu vimejazwa mle ndani, kuna ghorofa mle ndani, Baadhi ya vitu ambavyo ni tofauti. Vile vitu vilikuwa ndani ya mwanadamu. Can you imagine? Can you imagine? Vyote ambavyo tunaviona hapa vilikuwa ndani ya mwanadamu. Ndani ya mwanadamu. Yaani vilikuwa ndani ya yule mtu wa kwanza ambaye alikuwa anahangaika na moto yule. Vilikuwa vyote ndani yake. Umekwaze? Miili ya nje ina rangi, ila ubongo haunaga rangi. Kwa hiyo miili ya nje ni tofauti, labda nywele zako ni fupi, za wazungu ni ndefu, ila akili ni ile ile Mungu amemwekea mwanadamu. Sisi tunasemaga tu ni late riser, lakini akili ni ile ile, uwezo ni ule ule ambao tulipewa na Mungu. Mwanadamu wa kwanza aliwekewa iko kitu ndani yake, lengo ni kuijaza dunia. Kwa maana yake na kila mtu wa Mungu ana kile kitu ndani yake cha kujaza. Tuko pamoja? Yes. Jaribu kufikiria, Biblia inasema hivi, na alimuita baba yenu Ibrahimu akiwa mmoja, nikambariki nikamfanya kuwa wengi. Maanake Mungu yuko nyuma ya idea ya kujaza. Mungu hapendi ukiwa na utupu, ni adui mkubwa wa Mungu. Ukiwa na utupu ni adui mkubwa wa Mungu. Mungu anapenda kujaza na anajisikia vizuri mahali pakiwa pamejaa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ngoja nionyeshe vitu fulani. Hapo nasema occupy till I come. Fanya biashara mpaka nitakapokuja. Tuangalie mstari mwingine hapa. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari wa 28. Sura ya 5 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28. Biblia inasema hivi. Angalia mambo mazuri haya. Biblia inasema hivi, akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu wakuu makuhani hao, msifundishe kwa jina hili, nanyi tazameni mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu huyu juu yetu, yule juu yetu. Mmeijaza Yerusalemu, mmeijaza Yerusalemu. Mungu alikuwa anajisikia mbinguni, anajisikia vizuri mbinguni, kwa sababu mitume walikuwa wamejaza Yerusalemu mafundisho. Jaza Yerusalemu mafundisho, mpaka naye anajifunua Yerusalemu. Mnasoma Biblia inasema ya kwamba Yerusalemu palikuwa na miujiza iliyofanyika kwa namna ambavyo hata wenyewe walisema hivi, ni dhahiri kupitia watu hao mambo makubwa yamefanyika kwenye mji huu na hatuwezi kuyapinga. Kwa hiyo maana yake walivyojaza Yerusalemu mafundisho, miujiza ikajaa Yerusalemu. Mungu anapenda tujaze vitu. Ha? Haya. Kwa tunaposema kujaza kuna namna mbalimbali. Kwa mfano hapa nimekuonyesha namna ya kwanza kupitia biashara. Namna ya pili kupitia mafundisho, kupitia ishara na miujiza.
Tunajaza mji kitu fulani. Maana kwenye mji tunaweka ladha fulani. Sema amen. Unajua ile kwa mfano, ukileta ile idea ya kwako, ile biashara ambayo unayo ndani, ukileta sehemu fulani hapa Kahama, ukaweza kuimplement, utakuwa umejaza Kahama na kitu fulani cha tofauti. Kwa maana yake, jaribu kufikiria kila mmoja ambaye yuko mahali hapa akiwekea Kahama kitu, tutakuwa tumeijaza Kahama. Kwa kumbe Mungu yuko nyuma ya kujaza vitu. Sasa tusiachwe. Jaribu kufikiria mji ukae hapa miaka 10 ijayo, waliojaza ni wapagani tu. Wamejaza kwa ghorofa fulani. Unaona ghorofa ya mtu fulani ambaye anaweka kwa ganga wa kienyeji, ghorofa nyingine ya pili, lakini watoto wa Mungu wako pembeni. Nyosha mkono wako mmoja juu. Kupitia wazo ambalo Mungu atakupa, kuna kitu takiongeza kwenye mji huu. Amini kwa moyo wako wote, kuna kitu takiongeza kwenye mji huu. Sema amen kwa ujasiri. Jaribu kufikiria miaka 10 ijayo. Haya, tuanze kupiga mahesabu. Mr. Majaliwa ana kampuni fulani ambayo ni brand ndani ya mji. Haya, jaribu kufikiria Joakim ana organization fulani, kwa mfano kama ametuletea, amekuwa agent mkubwa wa soma Biblia. Na amefungua ofisi kubwa yenye nini tuseme, yenye tuache tu library, mahali ambapo pia watu wanafika pale ndani wanasoma Biblia hata kwa lisali moja. Yaani kuna ile namna mbili, kuna ile kununua akasome nyumbani, kuna ile analeta shilingi 2000 kila siku anasoma hapo hapo. Yaani anapoingia kwenye bookshop, si tusemeje, si library tusemeje, nini maktaba. Maktaba sasa inakuwa divine maktaba. Anaingia kwa shilingi 2000, anasoma, alafu akishasoma akishia kwenye peji ya 10, muda ukifika masaa mawili unagongewa ngo, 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 ngo. Toka 2000 imefanyaje? Kwa kama kitabu chenye peji 200 ndio unajua 2000 utazipata ngapi pale za siku zinazofuata. Wanakuwa wanaingia pale Wakristo ambao hawawezi kununua vile vitabu vya shilingi 10,000, 20,000, wanakuwa wanasoma kwa shilingi 2000. Ndani ya mji tuna mtu kanisani ABC aliojaza mji kwa wazo fulani, na mji unaendaka pale kupata maarifa fulani. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kuna mwingine hapa unakuwa na shule fulani ambayo inasifiwa kwenye mji, tayari umetuletea ladha fulani ndani ya mji kwa kutuwekea ile shule. Kuna mwingine mahali hapa unakuja na idea, mimi nafungua eneo kama hili lote, alafu ndani ile eneo ukitaka mboga classic, mboga bora, mboga nzuri, kabichi nzuri, ukitaka mchicha mzuri ambao una mchanga, unakuja kwa hilo soko. Maanake wewe unajitoa kwenye class fulani ya watu kununuliwa na wale watu wa 100 100, unatoka kule unaanza kununuliwa na watu wa 500, 2000. Mchicha huyo wa shilingi 200, kwa mtu ananunua kwa 1000. Kwa sababu mazingira yake yanafaa. Watu wanakuwa wanakuja pale ni kama vile ni show fulani hivi. Wanauza nyanya bora. Kwa hiyo ndani ya mji tuna eneo fulani. Na nachokuzungumza hivi na mimi nimetembea nimeona. Ha? Ndani ya mji panakuwa na eneo fulani ambalo lina aina fulani ya watu. Na wewe pia kwa wazo hilo umetujazia mji na wazo fulani. Mbinguni Mungu anafurahi. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kwa mfano, tuanze kuelezea vinavyofanya Kahama iwe nzuri ni vitu gani? Anza nitajie chap chap. Cha kwanza Kariakoo. Msiangalie chini. Alafu namba 2 CDT. Msiangalie pembeni. Cha tatu kitu gani kingine? Royal Supermarket. Kingine Little Mo. Yaani kuna vitu ukiviangalia ndani ya mji hivi ni vizuri. Hata tunapotoa maelekezo vinasemeka kirahisi. Uko wapi? Niko karibu na Little Mo. Kwa sababu Little Mo ndio imekaa kwenye akili za watu sana. So kuna kiduka hapa kina mabegi mabegi, acha hicho. Kuna hapa wanauzaga na nani, acha hicho sasa. Kwenye chochoro hicho hapo hivi ndani ndio niko pale. Sasa umeshapata nani wazo langu nalosema. Kwa hiyo tunaposema kujaza, maana kuna kitu nacho ndani ambacho mji hujakiona. Unapokiingiza kwenye mji hivi tayari tumejaza. Haya, na mimi sasa naenda Divine FM.
Muda si mrefu naingia Gold FM. Muda si mrefu naingia sehemu nyingine. Na anapoingia kwenye haya maeneo, wazo ni nini? Kujaza. Na mimi najaza kwa mafundisho. We jaza kwa idea. Tukutane mjini. Mwambie jirani yako acha ushamba, acha ushamba, acha ushamba. Mwambie, mwambie. Ah? Hallelujah. Unaamini kwamba Mungu anaweza kutumia kujaza kitu fulani ndani ya mji? Ah. Ile unajua amen zenu zilivyo. Amen, hamna shida mchungaji. Nani ambaye anaongea hivyo kwa imani? Unaamini ya kwamba haya. Unajua ukianza kusema kwamba hela zenyewe ziko wapi za kufanyia, anza kuwa na vision. Where there is a vision, there is provision. No vision, no provision. Mungu apeleke hela mahali ambapo hapana wazo, zitaliwa. Haya, kujaza. Twende sasa, maana huo ni uwezo ambao uko ndani yako. Tumefika namba ngapi? 4. Tunaelekea 4. Kutiisha. Kutiisha. Kutiisha ni asili ya Mungu. Nataka nionyeshe kwamba ni asili ya Mungu, afu ni asili imewekwa ndani ya kila mtoto wa Mungu. Kwa mfano, kuna mstari nimepata hapa mzuri sana japo sikuuandika kwenye notisi zangu. Tuangalie Kutoka sura ile ya funga kitabu cha Kutoka. Haya, Kutoka sura ya 23. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 kuelekea mstari wa 27. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 kuelekea mstari wa 27. Haya, tuangalie wazo la kutiisha. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mstari wa 27 ambao ni wa muhimu sana. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Alafu nitatuma utishi wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maongo yao. Maanake ni kutisha, ni asili ya Mungu. Mungu anatangulizaga utisho uende mbele yako. Sema amen kwa ujasiri. Imagine hata kabla hajafika mahali tayari kashafika yeye. Alafu kaweka hofu yako kwa wale watu. Sikiliza, sio kwa huo mstari inatupa picha gani? Sio tu kwamba watu wanapaswa kuwa na hofu ya Mungu, wanapaswa kuwa na hofu yako pia. Sikiliza, hujanisikia? Watu hawapaswi kuwa na hofu ya Mungu, wanapaswa kuwa na hofu yako pia. Yaani wanapaswa kufika mahali wawe na hofu kwa sababu uko hapo. Kutisha ni asili ya Mungu. Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Biblia inasema hivi. Kabla Paulo hajafika kwa hilo eneo, wakaanza kulia na kusema watu waliopindua miji wamekuja na huku nako. Maanake nini? Walitisha. Hawajafika mahali tayari watu wameanza kulia. Oh, napenda hii neema eh? Hujafika kwa eneo, watu wameanza kulia kabla hujafika. Ni asili ya Mungu, ndivyo alivyo. Ndio jina lake, ndio tabia yake. Anatumaga utisho kabla ya kufika. Vivyo hivyo kwa kila mtu wa Mungu mwenye uelewa huu, tayari huo uwezo umeshawekwa ndani yako. Mungu ana tabia ya kuwafadhaisha wanaokuchukia. Na unapaswa kubarikiwa kwa level ambayo mpaka mtu akiona anafadhaika mwenyewe. Unajisikiaje yani kubarikiwa kwa level ambayo mpaka maadui zako wenyewe akiona nguvu zao zinaisha? Hata kabla hajaanza kupigana na wewe tayari nguvu zao zimeisha. Yaani unafika hapo umeshawaiba nguvu zao. Sema amen kwa ujasiri. Unajua maana yake nini? Unamwona Balak, wabarikiwa wanakuja wanatembea zao. Hawana ile wala lile. Balak amekomaa, ameajiri mganga wa kienyeji afanye jujujuju ili awadhoofishe wale ndugu. Anapiga ramli, anapiga ramli, piga ramli. Mungu anaenda kumtembelea mganga wa kienyeji na kuweka mithali kwenye kinywa chake na kuanza kulalamika, utambarikije? Utamlaanije aliyebarikiwa? Utamlaanije aliyebarikiwa? Tazama huyu jamaa amebarikiwa na hakuna wa kumlaani.
Balaki amekaa anasikiza, huyu ndio mganga niliyemwajiri mimi au mwingine? Tazama anawabariki kweli kweli. Nimemwita walani lakini anawabariki. Ni utisho umeshaenda mbele. Imagine katengeneza madhabahu 7, sio moja, 7. Sio alikuwa ametoa ng'ombe 10 wale. Jaribu kufikiria, hiyo ni madhabahu. Amemtoa mlima huu kwenda mlima huu kwenda mlima huu ili awalani wana wa Israeli. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa yuko mbele yao, aliweka utisho mbele yao, adui yao automatically alikuwa anadhoofika dakika kwa dakika. Ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu. Hivi na habari ndio portion ya kwenu eh? Nataka nielezee vizuri hapo. Ndio portion ya kwenu. Ndio portion yako hiyo. Unapaswa unaposema nakuja kuwatembelea. Ukitoa tangazo nakuja tafika tu masaa mawili. Mungu kashafika. Kwa kuambia tu hivyo Mungu kashafika yeye huko. Alafu akifika anambia huyu jamaa waga akija huyu. Karamanda rabakosa. Napenda hii portion eh. Mimi naipenda hii. Yaani hata kama yeye hajaelewa lakini mimi inanielewa. Unajua mimi inanielewa eh? Kai mimi naipenda hii. Nikitoa tangazo tu nitakuwa mahali fulani. Tapita kuwasalimia. Tayari Mungu ameshaenda kwa yale maneno. Karamando robosai. Tatuma utisho uende mbele yako. Weka mkono wako juu. Mungu mwaka huu atatangulia mbele yako kama utisho. Ataenda mbele yako kama utisho. Ataenda mbele yako kama utisho. Ataenda mbele yako kama utisho. Mungu anataka tuitishe dunia pia. You have to subdue this earth. Tishe dunia. Tena tunaitisha kwa miujiza, tunaitisha kwa ishara na miujiza, tunaitisha kwa baraka na mafanikio makubwa. Na iangaisha hivyo. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walitisha dunia. Mpaka dunia ikasemaje, watu wanafanikiwaje kwa level hii kwenye ardhi? Kwangu mimi kabisa, unajua when you talk about dunia tunazungumzia earth, ardhi. So tu watu, ardhi. Tukisema world ndio watu. Dunia, earth, hii ardhi. Maana sio tu kutisha na kutisha pia hii ardhi mpaka iwe na mshangao wa mafanikio ulionayo. Ardhi ninaongeaga jamani. Si kuna wakati Mungu aliongelesha akamwambia fungua mdomo, meza wa ndugu, na ikawa meza. Maana pia ardhi mpaka inaweza kushangaa. Tutafanikiwa kwenye nchi kwa jina la Yesu. Tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Kiangazi, masika atafanikiwa. Kila aina ya majira atafanikiwa. Kwa sababu tunaye Mungu. Yes. Jambo la tano na la mwisho, kutawala. Kutawala ni asili ya Mungu. Kutawala, jambo la tano na mwisho, kutawala. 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 Warumi sura ya 5 mstari wa 17 tunapata hilo wazo la kutawala. Warumi sura ile ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema haya maneno. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala. Ilifanyaje? Itawala. Kwa sababu ile moja. Zaidi ya sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala. Kiingereza natumia neno they shall, not they will. Shall reign in life by one, not will reign. Shall. So it's a must to reign. Ni lazima kutawala. Tunatawala katika maisha kwa mmoja ambaye ni Yesu. Kwa hiyo uko mahali hapa kwa ajili ya kutawala. We have to dominate. Dominate the earth. Dominate the system. Rikamande le roso paradea. Jara baragada galagada. Nyosha mikono yako miwili juu yote kama sehemu ya kumtukuza Mungu. Fika level na kuwa kama taasisi yani kwa dunia hii. They shall reign in life. Jina lako litakuwa ni moja lakini litakuwa ni mfumo mgumu. Wakilitaja tu wanataja mfumo mgumu. Marekabalera hasomera galaga nena kwa lugha. Watatawala katika maisha. They shall reign in life by one, Jesus Christ. Jiambie nitatawala kwa eneo la biashara, kwa eneo la biashara. Taja hata hiyo biashara kama ni ya nguo, kama Hebu ongea maneno tatawala, tatawala katika hili, tatawala karama soperada. Wala siyasema wache kuomba, ni wewe tu. Sijasema wache kuomba. Mfungo wa masaa 12 hauwezi kufanya ushindwe kuomba ndugu. Usiniambia kwamba umechoka mpaka unashindwa kuongea masaa 12. Jiambie nitatawala. Kama ni eneo la vyakula, jiambie kwenye hoteli nitatawala. I shall reign. I shall reign. I shall reign. I shall reign. Nitatawala. Sijakusikia ukiomba. Malagada baragada gada gada. Reka maragala gada gada gada. Rabragada gada gada. Sheparalagada. Marika marada. Brekandosapa. Jagada gada gada. Marakapasota. Oh, wengine tunatawala kwa ishara na miujiza. Perada. Wengine tunatawala kwa matendo na ya miujiza. Kwa vipofu kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea, mabubu kusema, magonjwa kila namna. Lava katapa. Yesu mwana wa Mungu aliwekewa sharti atawale, hata vitu vyote viweke chini ya miguu yake, na wewe sharti utawale. Amen. Amen. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25. Tunaendelea kuomba hiyo prayer point. Ay, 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 ay. Hey! La, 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 la. Kuna vitu vinakupeleka ulimwengu mwingine kabisa ukivisoma. Haya, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 25 mpaka wa 28. Shakata. Napata hizo idea pale, afu taomba. Angalia kwa habari ya Yesu. Maana sharti ya miliki yeye. Yesu alikuwa amewekewa sharti ya miliki. Kama mtangulizi wako aliwekewa sharti ya miliki, sijaeleweka vizuri. Kama mtangulizi wako aliwekewa sharti ya miliki, maanake na wewe mtoto wa Mungu ambaye Yesu alikuwa mtangulizi wako umewekewa sharti umiliki. Ni lazima kumiliki. No excuse. Hakuna excuse. Sharti ya miliki. Hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Angalia, adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Kuna kutisha hapo, kuna kumiliki hapo. Maana yake umewekewa sharti umiliki. Kama ni kwenye biashara ya vyakula, sharti umiliki. Kama biashara ya nguo, sharti umiliki. Kama vifaa hardware, sharti umiliki. Kama kwenye huduma, sharti umiliki. Weka mikono yako juu, anza kujiambia nitamiliki. Rapakota parakataka. Kama ni kwenye ujenzi wa nyumba za kupanga, sharti umiliki. Sijakusikia ukiomba, unajua. Wala sijasikia ukiomba. Lazima uwe juu ya maadui zako. Mande rabakata librakata lamayanda repakataka. Kama eneo la elimu, sharti umiliki. You must reign. Nataka nisikie watu wakiomba, watu wa Mungu. Kama kwa eneo la ufundi na vitu kama hivyo, sharti umiliki. Kama utaalamu, teknolojia, sharti umiliki. Omba kama mtu mwenye imani. Labakataramanda. Mtu wa Mungu, usifikiri kibinadamu, usizuiliwe na mtizamo wako wa kibinadamu. Mungu amekuwekea sharti. Kama kwenye elimu, jiambie kwenye eneo la elimu ninamiliki. Kama ni siasa, kwa eneo la siasa ninamiliki. Kama ni kwenye biashara, itaje hiyo biashara, namiliki. Kama ni teknolojia na ubunifu, ninamiliki. Hujaanza kuomba bado. Wengine tunamiliki kwenye ishara na miujiza. Wewe jitamkie ile eneo la biashara, jitamkie. Kama ni vyakula, ninamiliki. Kwani usianze kusema? Na kutajia tajiri uelewe. Kwani usianze kusema? Sema. Kama mwanafunzi shuleni, jiambie namiliki. Tapala brakata limazomperedegelege jakapanda la brakata la brakasaka. Ina nguvu sana unavo umefunga alafu na unasema maneno kama haya. That's very powerful. Usiache kusema. Lema koperada jakata merade la zubre hata kaya rakashakata. Oh, la masaka. Itaje hiyo biashara. Naomba uhitaji, naomba uhitaji.
Naomba uhitaji, naomba uhitaji kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Naamiliki kwenye hili eneo, naamiliki kwenye biashara, naamiliki kwenye vyakula. Natoka hapa naenda kwenye hoteli, natoka kwenye kuuza vyakula rejareja, naenda kwenye hoteli, naenda kwenye bakery. Na anza kuongea maeneo, anza kuongea, anza kuongea. Namiliki, sharti amiliki. Unaomba kama mtu anayesukumwa. Omba kama mtu ambaye anachukua vitu kwa ulimwengu wa roho. Alakatamarebakotalibrekaparagalaga. Waliochukua masoko unamiliki wewe. Miliki hayo masoko eh? Miliki, come on. Kwa ulimwengu wa roho anza kuyachukua eh? Heremakatala. Anza kuongea. Nimepokea nguvu ya kuzaa. Biashara yangu itazaa. Nimepokea nguvu ya kuongezeka. Itaongezeka. Repa kataka. Jakalagadagada. Makaduse parada. Larabakota. Sisi hatusikii tu, tunaongezea na nguvu za Mungu nyuma yake. Repa katakataka. Jeketeketekete. Nguvu ya kuzaa ninayo ndani. Ni uwezo nimepewa na Mungu wa mbinguni. Baba yangu amenipa uwezo wa kuzaa. Itaje hivi biashara, zitaje, ziseme mbele za Mungu. Hii biashara inazaa kwa jina la Yesu. Nataka ongea maneno inazaa. Iambie wewe biashara kama ya nguo unazaa, kama vyakula unazaa kwa jina la Yesu, unaongezeka. Na kupitia wewe natisha mtaa, natisha mji. Malabakatala maradegoberadaga marakabragadagalagada. Nataka ujiambie kwenye ulimwengu wa biashara na miliki kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa elimu na miliki kwa jina la Yesu. Ulimwengu kama ni wa siasa na miliki. Ulimwengu wa teknolojia na miliki. Arabakatala bragada baragada. Shabradagalagadagalagada. Mazobre kampara de galagada. Zobre kapara galagada. Imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amen kubwa. Naomba keti hapo ulipo. Keti hapo ulipo.